Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin, amma ba'd. Wassalatu wassalam ala khatamil anbiya wa imamil mursalin nabiyina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, amma ba'd. Watukufu waheshimiwa Waislam, tukianza na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma yake na mapenzi yake katuchagua sisi katika wengi sana, na si kwamba sisi ni wabora kuliko wao, na si kwamba sisi ni wema zaidi kwa ake Allah subhanahu wa ta'ala, bali Mwenyezi Mungu ni kwa huruma yake tu na mapenzi yake katutoa katika hao wote na kutujalia kuwa katika kikao bora tukufu pendwa zaidi kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwombe Mwenyezi Mungu ajalie ndani ya kikao hiki kiweze kuwa ndani yake baraka, na iwe ni sababu ya sisi kusamehewa madhambi yetu, na iwe sababu ya sisi kuipata pepo yake, na iwe sababu ya sisi kuokolewa na moto wa jahannama. Rehma na amani zimwendee mboa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, yeye na watu wa imani wake na masahaba zake, bila kuwasahau Waislamu wote kwa ujumla watakaoshikamana na mwenendo wake na sunna zake hadi hiyo siku ya malipo. Tukiomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa hao, Allahumma amin. Waheshimiwa Waislamu, mada ambayo nimependelea niweze kuzungumzia siku ya leo katika kikao kama hiki, insha Allah ningewaomba kila mmoja aweze kuyafungua masikio yake vizuri. Ni kisomo ambacho kimewasumbua wengi sana katika Waislamu, wengi sana katika Waislamu. Ni kisomo ambacho bado kabisa hawajakifahamu, lakini kwa uwezo wake insha Allah taala, Allah subhanahu wa taala, kwa haya ambayo tutakayoelimishana na imani itakuwa ndiyo tiba ya yale ambayo yanatusumbua katika maisha yetu. Na unwani yake ni hii ifuatayo ikisema: fadlu duai wa arkanihi wa adabihi. Tutajaribu kuzungumzia ubora wa dua, ubora wa kuomba dua, na tutazungumzia baadhi ya nguzo na baadhi ya adabu zinazohusikana na dua ambayo ni dua nzuri ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla sijaingia katika kisomo changu, kwanza ufahamu watu wote duniani, Waislamu, wasiokuwa Waislamu, wote tumegawanyika katika makundi yaliyokuwa matatu. Kundi la kwanza ni watu ambao wanaomuomba Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kundi la pili ni watu ambao wanaomba vingine ambavyo si Allah subhanahu wa ta'ala. Kundi la tatu ni watu ambao wamekaa tu basi, hawaombi vingine wala hawamuombi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mimi nimependelea tuweze kuzungumzia hili kundi la kwanza, wale ambao wanamuomba ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Maana unaweza kujiuliza swali, leo hii ulimwengu mzima kuna matatizo usiku na mchana, kuna mengi ambayo yanatukabili usiku na mchana. Kuna wale ambao wana maradhi, kuna wale ambao wana shida mbalimbali, wana mahitaji aina mbalimbali, wanaomba dua usiku na mchana na wanamwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini waweza kujiuliza swali, kwa nini nimemaliza miaka 40 namwomba Mwenyezi Mungu lakini sijawahi kuona majibu ya dua yangu? Nimemaliza kitu cha miaka na miaka namlilia Mola wangu, siombi vingine, lakini sioni majibu ya dua zangu. Nimefeli wapi? Kwa hiyo zingatia sana katika haya ambayo tunayoyazungumza, utajikuta kumbe kuna baadhi ya mambo ambayo labda kutoyafahamu, labda kutoyajua, ndio inakuwa sababu ya kutojibiwa dua zetu kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Tuzungumze baadhi ya ubora wa dua kwanza.
Ili uwe ukiomba dua ujua kwamba dua ninayoiomba situpe muda tu bure, hapana, bali dua ina ubora wake. Ubora wa kwanza, addu'a ibada. Kwanza fahamu Muislamu, unapoomba Mwenyezi Mungu fahamu ya kwamba ni ibada unayofanya katika ibada zingine. Bimaana unapoinua mikono yako kumwomba Mwenyezi Mungu akutekelezee mambo yako, akuondolee labda maradhi na mengineyo, fahamu ya kwamba kitu hicho unachokifanya ni ibada miongoni mwa ibada pendwa zaidi kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama Allah anavyosema katika Qur'an, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, ud'uni astajib lakum. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ad-du'a huwa al-ibada. Mtume ameshayaweka wazi ya kwamba unapomwomba Mwenyezi Mungu uko ndani ya ibada, bimaana ukiinua mikono kuomba Mwenyezi Mungu unapata thawabu kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ad-du'a ta'atu lillahi wa imtithalu li amrihi subhanahu wa ta'ala. Kadhalika fahamu ya kwamba ibada ni miongoni mwa kumtii Mola wako, ni miongoni mwa sababu za kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni miongoni mwa vitu vya kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu. Bi maana yule ambaye hamuombi Mwenyezi Mungu ameenda mbali na amri ya Mwenyezi Mungu, na unapofahamu amri ukiiacha huwa unapata dhambi. Bi maana wewe kama umeikaa tu, una matatizo, una mengi ambayo yanakukabili katika maisha yako, lakini umuelezi Mola wako, unapata dhambi mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni amri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaiweka juu ya waja wake. Kadhalika ad-du'a akramu shay'un 'inda Allah Ta'ala. Kadhalika dua miongoni mwa vitu ambavyo ni vyenye heshima iliyokuwa juu kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa vitu ambavyo Mwenyezi Mungu yani kavitilia heshima kwa waja wake ni wao kumwomba pekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana unapomuomba Mwenyezi Mungu dua yote hii, fahamu ya kwamba umefanya kitu chenye heshima zaidi kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika hadithi tukufu anavyosema, laisa shay'un akramu ala Allah ta'ala min ad-du'a, hakuna kitu chenye heshima kubwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu kama mja kuikaa chini na kuinua mikono yake kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika ad-du'a sababun lidaf'i ghadabi Allah ta'ala. Kadhalika miongoni mwa ubora wa dua, fahamu ya kwamba dua ni miongoni mwa vitu vyenye kuzuia hasira ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunamkosea Mwenyezi Mungu siku na mchana, na kama miongoni mwetu kama yupo mmoja asiyemkosea Mwenyezi Mungu, ainue mkono. Hakuna hata mmoja. Taka ufanye ibada kiasi gani, taka uwe mwema kiasi gani, taka ujisogeze karibu na Mwenyezi Mungu kiasi gani, bado utakuwa ni mwenye kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo pale ambapo madhambi yanapokithiri ulimwenguni, huwa hasira ya Mwenyezi Mungu inapanda, lakini waja wanapoinua mikono yao na kuelekeza juu kumwomba Mwenyezi Mungu aondolee shida zao, matatizo yao, awasamehe madhambi yao, inakuwa ni sababu ya kuzuia hasira yake Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya waja wake. Kadhalika adduau salamatun min al-ajz. Miongoni kadhalika mwa fadhila za dua, dua ni kinga. Dua ni kinga inayokukinga na tabia ama sifa ya mtu kukata tamaa. Unapoomba sana huwa moyo wako unalainika, unalainika sana, unakuwa ni mwenye kuwa na utulivu zaidi, unakuwa huna kitu cha kukata tamaa katika maisha yako. Ndio maana unapoona watu wanalalamika sana, mtu analalamika sana, anakata tamaa katika mazungumzo yake, ufahamu ya kwamba huyo ni mchache ama sio mwingi wa kuomba dua kwa Mola wake. Kadhalika, jambo lingine la mwisho miongoni mwa fadhila za dua, adduau sababun liraf'i lbalaa. Dua ni miongoni mwa sababu za kuzuia balaa.
Kama Mtume anavyosema katika hadithi sallallahu alaihi wasallam, man futiha lahu minkum baba duai futiha lahu abwaba rahmati, yule ambaye ataipata bahati ya kufunguliwa milango ya rehma za Mwenyezi Mungu afahamu ya kwamba amekipata kitu kikubwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa maana unapofunguliwa milango ya dua kwa Mola wako, fahamu ya kwamba umeipata bahati ya kufunguliwa milango ya rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika Mtume anasema inna duaa yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil fa alaykum ibadallahi biddu'a. Kadhalika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna duaa, hakika ya dua, yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil, huwa ni sababu ya kuzuia vile ambavyo vimeshateremka katika waja. Bi maana kuna magonjwa, riziki inakataa, mtu anashinda usiku na mchana atafuta riziki lakini hapati riziki. Matatizo aina mbalimbali, hakuna asiyekuwa na shida, hakuna asiyekuwa na matatizo. Taka uishi maisha mazuri kiasi gani, bado utakuwa na matatizo ambayo yanakufunga katika maisha yako. Lakini kule kuinua kwako mikono kumwomba Mola wako inakuwa ni sababu ya Mwenyezi Mungu kuondoa balaa zako, na inakuwa ni sababu kadhalika ya Mwenyezi Mungu kuzuia baadhi ya vitu vibaya ambavyo angeviteremsha katika waja wake. Tunajua katika swali letu ambayo tumelianza mwanzo, tumesema kwamba wengi tunaomba dua, na kuna mtu labda anamaliza, mfano katika kina mama, kuna mtu labda amemaliza miaka 10, miaka 15 anamwomba Mwenyezi Mungu amruzuku mtoto, lakini bado. Mwingine amemaliza masomo alhamdulillah, university tayari, lakini amepigika maisha, anamaliza miaka 5 wala hajapata hata mtu wa kumkokota. Wengine matatizo aina mbalimbali. Wote hawa wanainua mikono kwa Mola wao, lakini natija, majibu ya dua zao hawazioni. Sababu ni ipi? Tumefeli wapi? Zingatia sana katika haya ambayo nataka kuyazungumza. Utakuta kumbe sababu si Mwenyezi Mungu hapana, bali sababu ni sisi. Kuna baadhi ya mambo ambayo kwanza hatujatekeleza, ndio inakuwa sababu ya sisi kutojibiwa dua kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nitazungumza kwa haraka haraka mambo yanayofika 13 insha Allah Taala, ili kuchunga muda nisiweze kuzidisha. Tuzingatie sana katika ambayo nitakayozungumza. Kila mmoja asikie ni wapi ambapo amefeli katika mambo haya, ili aweze kukosoa kidogo kidogo na iwe sababu ya yeye kukubaliwa dua zake kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza, jitahidi katika dua zako uwe na kitu ambacho kinaitwa al-ikhlasu lillahi ta'ala. Jitahidi katika dua zako, nikisoma ambacho shekhe wetu ambacho amekianzia hivi. Katika dua zako kwanza tizama uwe na ikhlasi moyoni mwako, bimaana epukana na shirki, kuwa mbali na shirki, kuwa mbali na aina zote za kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni sababu ya kwanza inayofanya dua zetu kutopanda kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo mitaani, ulimwengu mzima unanuka kwa dhambi ya shirki. Watu wanamshirikisha usiku na mchana Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini Mwenyezi Mungu hasikii haya kuwaruzuku usiku na mchana, kuwapa huruma wake, vyote hivi bure. Baadaye mja anavuka mipaka, anaenda kuviomba vingine viumbe asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, tuwe na haya baadhi ya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu atutendea katika maisha. Nitatoa mfano kidogo katika hili. Tizama pale ambapo umekaa vizuri, una chakula chako, unakila vizuri, kinaingia tumboni vizuri, baada ya muda kinatoka vizuri. Umempa nini Mwenyezi Mungu katika hili ambalo anakutendea usiku na mchana? Lakini baadaye mtu anapopatwa na maradhi anazidi mlima wa kwanza, mlima wa pili, mlima wa tatu, anaenda kwa mzee mfupi amevaa nguo chafu, anaenda kumweleza shida zake. Atakusaidia nini? Kwanza muangalie yule yule amejisaidia nini mpaka kusaidia yule. Kwa hiyo jambo la kwanza, tuepukane kwanza na shirki ili dua zetu ziweze kukubaliwa kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, an yabdaa Bihamdillahi wathanai alayhi thumma bisalati ala nabii sallallahu alayhi wasallam wa yakhtim bidhalik. Jambo la pili, jitahidi katika dua zako usikose jambo hili, kuyazungumza maneno yafuatayo: alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Acha haraka. Mtu anainua mikono, Mwenyezi Mungu nipe gari, nipe utajiri, nipe kizazi. Anza kwanza kumsifu Mwenyezi Mungu. Leo awe rais amekuita aweze kutengenezea mambo yako, kwanza utakuwa na heshima naye, utaanza kumsifu, unampa majina mazuri, hutaharakia kuzungumza yale ambayo unayohitaji kwake. Na Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi almathalul a'la, Mwenyezi Mungu pia lazima kwanza uanze kumsifu, baada ya hapo umsalie mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kisha baada ya hapo ufuatishe haya ambayo yanafuata. Jambo la tatu, aljazmu fi duai walyaqini bil ijaba. Jambo la tatu, uwe na uhakika 100% kwa yale ambayo unamwomba Mola wako, na uwe na yakini na Mola wako. Hapa tumefeli sana. Mtu anaweza kujiuliza, hivi kweli Mwenyezi Mungu nikimwomba atanipa? Kwanza hilo ni kosa. Kuwa na yakini, kuwa na uhakika 100% kwa Mola wako, ana uwezo wa kila jambo. Idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, anapoamua jambo ni mambo mawili, anasema liwe na linakuwa. Kwa hiyo jambo la tatu katika dua yako, uwe na yakini na uwe na uhakika moyoni mwako 100% kwamba kile ambacho unamwomba Mwenyezi Mungu ni lazima atakikupa. Jambo la nne, al-ilhahu fi duai wa adamu al-istijali. Hapa pia tumefeli sana. Jambo la nne, jitahidi sana Muislamu, jitahidi sana uwe ni mwenye kuendeleza kila mara kumwomba Mola wako kwa wingi, bila kuwa na nini, bila kuwa na haraka ya majibu. Hapa ni hatari sana. Kuwa mwenye kukithirisha dua kwa wingi usiku na mchana, asubuhi, jioni, kila siku, ukiwa katika sala, ukiwa katika gari, kazini kwako, kithirisha dua kwa wingi, lakini bila kuwa na haraka ya majibu yako. Sasa leo hii sisi tumefanya nini? Contraire, tumefanya kinyume. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kidogo, alafu tunakuwa na haraka ya majibu. Mtu anamuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nakuomba, nakuomba Mwenyezi Mungu nijalie nipate kagari kazuri, baya sana kaa. Alafu kila mara kuwa na ile haraka, mbona sipati majibu, mbona sipati majibu? Hapana, kuwa na utulivu kwanza, kithirisha sana dua kwa wingi na jitahidi sana usiwe na haraka moyoni mwako ya kupata majibu, kwani Mola wetu si mwenye kuharakisha mambo, bali humpa mja wake kila ambacho ni kizuri kwa muda ambao uliokuwa sahihi. Jambo lingine la tano, hudhuru alqalbi fi dua. Jitahidi Muislamu, unapoomba dua yako, akili yako na moyo wako viwe sambamba na yale maombi unayoyaomba Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, mtu anaweza kuwa amekaa, Mwenyezi Mungu ninakuomba uniruzuku mtoto aliyekuwa mwema, lakini mtu anamuomba Mwenyezi Mungu yuko anaangalia barabarani, yuko anaangalia labda pembeni. Wengine hata hatusikii haya, mtu anaomba dua, mwingine anamzubaza, uko sawa, anakwenda. Jitahidi kwanza moyo wako na mawazo yako yawe sambamba na zile dua. Mwenyezi Mungu nakuomba uweze kunipa takwa, nakuomba uweze kunikinga na maradhi. Yale ambayo unayazungumza na kumwomba Mwenyezi Mungu yawe sambamba na yale ambayo unamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiwe mbali, usiende mbali kabisa na yale ambayo unamwomba Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la sita, khafdu sauti biduai baina almukhafatati waljahl. Jambo la sita, jitahidi Muislamu usiinue sauti kama vile unampigia kelele Mwenyezi Mungu, na usitie chini sana sauti, bimaana kuwa kati kwa kati, kuwa kati kwa kati.
Usipige sauti sana kama vile unapiga fujo, hapana. Wala usizungumze, yani usiwe kama mwenye hautoi sauti, hapana. Kuwa kati kwa kati, zungumza maneno ambayo yanafahamika, maneno ambayo yanatoa sauti kidogo kwa Mola wako, na yale ambayo unayoyaomba insha Allah taala, Allah subhanahu wa taala ataweza kukupa majibu yako. Jambo la saba, adamu takallufu as-saj'i fi du'a. Hapa pia wengi tumefeli sana. Jambo la saba, jitahidi katika dua zako usio mwenye kuzungumza na spidi kali. Mfano, Mwenyezi Mungu nakuomba unipe nyumba, nakuomba unipe kadhaa, nakuomba unipe kadhaa, nakuomba unipe kadhaa. Hapana, usio na haraka, ni moja ni moja, kuwa na utulivu. Mwenyezi Mungu, Mola wangu, niko dhalili, nina shida aina mbalimbali, sina mwingine wa kukimbilia zaidi yako, na kuomba unisaidie, unipe kagari kazuri, na kuomba unisaidie, unilinde na maradhi haya ambayo niko nayo. Moja baada nyingine, hivyo hivyo, kidogo kidogo. Umemaliza hii, eleza lingine, lingine, lakini sio ufuatanishe kwa haraka haraka, na kuomba unipe kazi, na kuomba unipe. Hapana, kama vile unamharakisha Mwenyezi Mungu katika kumuomba maombi yako. Jambo la nane, atadarru walkhushu'u warahbatu warahba. Jitahidi Muislam katika kuomba dua yako uwe ni mwenye kujidhalilisha, kunyenyekea kwa Mola wako. Bimaana onyesha kama vile huna mwingine wa kueleza shida zako, huna mwingine wa kukimbilia zaidi ya Mwenyezi Mungu. Usiombe dua kama vile unaweza yote, hapana. Jitahidi uonyeshe kama vile unahitaji kile ambacho unamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kumi, istiqbalu qibla. Jitahidi kama utaweza, kabla kuomba dua yako uketi chini uelekee qibla na kumwomba Mola wako. Jambo la kumi, rafu lyadaini fi dua. Kadhalika jitahidi kabla hujaanza kuomba dua uinue mikono yako. Hii wengi huwa tunaifanya. Jambo la 11, alwuduu qabla dua intayassar. Jambo lingine la 11, kama utachukua udhu kutawadha kabla kuomba dua ni bora zaidi, lakini kama hutoweza, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Jambo la 12, adamu al-i'tidai fi dua. Jitahidi Muislam katika dua zako usiombe yale ambayo hayawezekani, wala usiombe uadui wala kukata undugu katika dua zako. Mwenyezi Mungu ninakuomba umlani fulani, hapana. Mwenyezi Mungu ninakuomba mimi na yule, iwe ni mashariki na magharibi, hapana. Usiombe matusi, usiombe uadui, wala usiombe vitu ambavyo haviwezekani. Mwenyezi Mungu, nasikia nimeshiba ujana, nasikia nimeshiba kuwa mwanaume, na kuomba nifanye mwanamke, hapana. Hivyo ni vitu ambavyo haviwezekani. Mwenyezi Mungu, nasikia nina tamaa ya kuona hivi sasa, na kuomba nikuone, hapana. Vitu ambavyo haviwezekani katika dua, jitahidi usiweze kuviomba. Jambo la mwisho la 13, an yatawassala ila Allahi biasmaihi lhusna wa sifatihi lula au biamalin salihin qama bihi dai nafsahu. Jitahidi Muislam katika kuomba dua yako utaje baadhi ya majina mazuri ya Mola wako na kutaja kile ambacho unachokitaka. Mfano, ya Fattah iftah li abwaba rahmati, ewe mwenye kufungua milango nifungulie milango ya riziki zako. Ya Razzaq, ewe mwenye kuruzuku, uruzukuni halalan tayyiba, niruzuku riziki iliyokuwa ya halali. Jitahidi kuyataja baadhi ya majina mazuri ya Mola wako na kufuatisha kile ambacho unakihitaji. Kadhalika hapo hapo usiishie tu kumsifu Mwenyezi Mungu, bali ongezea kutaja baadhi ya amali nzuri ambazo ulizitenda katika maisha yako. Kwa mfano, unaweza kumwambia Mwenyezi Mungu, kumbuka wakati gani nilikuwa na mali kadhaa kidogo, akanijia maskini akaniibia, nilikuwa sina kingine isipokuwa hiki, nilimpatia kutaka ridhaa zako Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuomba kwa kitendo hiki nilichokifanya iwe sababu ya mimi kufanikiwa katika mambo yako, kufanikiwa katika biashara yangu. Ukitaja baadhi ya amali nzuri ambazo ulimtendea Mwenyezi Mungu, inakuwa ni sababu ya kujibiwa dua zako kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala.